Nazungumza sisi kama Waislamu kuwa kuzaliwa katika dini ya Kiislamu ni moja kati ya neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, lakini inaweza tusielewane. Leo nataka nikukumbushe ama nikunasihi baadhi ya vitu muhimu hapa ulimwenguni ambavyo tunavyo kimsingi vipo ndani ya Qur'an. Ukitazama kuhusu kuzungumza kwa ukali, Qur'ani sura ya 3 aya 159 inatuambia usizungumze kwa ukali, lakini jizuie na hasira. Utaikuta ndani ya Qur'an katika sura ya 3 aya 134. La mwisho kwa leo na ambao nakukumbusha, kuwa mwema kwa wengine, ambayo hii unaipata katika Qur'an sura ya 4 aya 36. Na mimi Ayubu Mgema, ili niweze kuwa mwema kwako, nikukaribishe katika dakika 30 bora tamu mahususan, ili uweze kufaidika na hiki ambacho utakipata kutoka kwetu. Tayari timu nzima ya Africa TV2 kwa sasa tumeketi kwa ajili yako. Kila ambalo tulikuwa tunalifanya kwa sasa hivi ndani ya dakika 30 linasimama. Lengo tu kuhakikisha wewe mtazamaji unapata kile kile ambacho umekizoea katika ladha ile ile. Dakika 30 bora sana. Kwa udhamini mnono wa Bakhresa, ambao kwa usiku kama huu umepika chapati yako nzito, unakunywa na maziwa yako ya asasi na kuwa bardan wala sharaba. Karibu sana. Mimi naitwa Ayubu Mgema, na kwa kuanza wiki hii kuna matukio ambayo yametokea, lakini moja kati ya tukio kubwa ambalo la kusikitisha hili si jengine ni kufiwa ama kuondokewa na shekhe wetu mkubwa sana, Sheikh Hussein Badawi. Huyu ni moja kati ya shekhe maarufu mkubwa ambaye yeye ameweza kufundisha mashekhe wengi wa Kiislamu Kenya, Tanzania na ukanda wa Afrika kwa ujumla wake. Shekhe alifariki Jumatano tarehe 10 katika mwezi huu wa pili mwaka 2021 huko Maurui, Mombasa, na jana tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2021 amezikwa huko Lamu, Mombasa. Mwenzetu Muhammad Sultani Mdose yeye ametuandalia kwa kina uweze kumtambua shekhe. Tafadhali karibu sana. Hizi ni habari za kijamii. Karibu.
Alhabib Alalama Alfanani Sayyid Hussein bin Ahmad Albadawi Saleh bin Alawi bin Abdallah Hassan Alqadhi
Ni habari inayokuja bila mic.
Usikii kwani?
ni mtoto wa Sayyid Al-Imam Ahmad Al-Badawi bin Al-Habib Saleh bin Alawi Jamal Lail Mwinyi Baba. Sayyid Hussein alikuwa akijulikana mno kwa jina la Abu Abdullah. Inasemekana kwamba sababu ya kuitwa hivyo, alimwambia baba yake Mwinyi Badawi kuwa halitaki jina la Hussein kwa kuwa wengi wao anaowajua kina Hussein ni wembamba. Sayyid Hussein alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 1933 na alizaliwa katika mtaa wa Riyadh kisiwani Lamu. Akapata malezi mema kutoka kwa wazazi wake wawili, Sayyid Ahmad Badawi na Bi Qamar. Malezi mema na yaliyo sheheni uchamungu na elimu, japokuwa kupata kumjua baba yake, kwani alifariki kipindi Sayyid Hussein akiwa na umri mdogo. Sayyid Hussein alifikwa na umauti Mambui huko Mombasa na alizikwa siku ya Alhamis huko huko Mombasa. Sheikh Hussein Badawi amekuwa mwanzilishi na msimamizi wa madrasa nyingi za Uganda, Tanzania, zikiwemo zile za Tanga, Pongwe na kwinginepo, ambapo pia amewasilimisha wengi na amewashikanisha Waislamu wengi wa Kenya, Tanzania na Uganda. Pia kidogo alisomesha Nairobi huko Kenya na kubahatika kuwasilimisha watu wengi. Sheikh Hussein Badawi alikuwa mpole na mkarimu sana. Pia alikuwa mtungaji wa mashairi ambayo yamempa umaarufu mkubwa mbali na juhudi zake za kueneza dini. Sheikh Hussein alizaliwa katika familia ya watu ambao wamekulia na kulelewa na kuieneza dini, akiwemo Sharifu Khatami Sayyid Ali Badawi, Sayyid Hassan, Sharifuddin, Sharifu Mzee Mwinyi na mdogo wao ambaye mpaka hivi sasa yuko hai, Alhabib Mwenye Baba. Sayyid Hussein pia ni mjomba wake mwanachuoni mkubwa Ustadhi Muhammad Sharif Said Abedi wa Mambrui. Ni ami yao kina Muhadhar Kihtami, Sheikh Muhsin Sayyid Ali Badawi, Sharif Idarus Wasofa na Abu Bakar Din.
Pia ni babu yao kina Sheikh B Hassan na Izuddin Alawi na Ahmed Badawi bin Muhsin, imamu wa Masjid Aqsa Kisauni, na wengine mashekhe wengi ambao wananasibika na familia yake Sheikh Hussein. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake Sheikh Hussein. Mimi ni Muhammad Mdose.
Naam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Lakini yafaa kuwa mawaidha kwa sisi ambao tupo hai. Leo hii shekhe tulikuwa naye lakini hayupo ulimwenguni. Yawezekana kama si leo basi kesho, ama hata sasa hivi, kwani mimi na wewe ni maiti watarajiwa. Naam mtazamaji, hata wewe hapo ulipo ni maiti mtarajiwa. Kwa hiyo usijisifu wala usijigambe. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema inshallah. Katika kitu ambacho tuna uhakika nacho mimi na wewe 100% basi ni kaburi. Kwa hivyo tusijisahau sana katika ulimwengu ambao tunaishi, tukumbuke kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtazamaji wa Africa TV2, hiyo ndio habari yetu namba 1. Na sasa twende tukaangalie habari yetu namba 2, ambapo wiki kadhaa zilizopita ilikuwa ni siku ya hijab duniani. Je, wewe mama ambaye umeketi hapo, mtoto wako anavaa hijab? Wewe mume ambaye umekaa na mkeo hapo pembeni, mkeo anavaa hijab? Lakini wewe mama ambaye umemzaa mwanao, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanavaa hijab. Unajua hijab faida yake na hasara. Karibu sana, ni wakati wako sasa kuweza kuzidisha sauti ya runinga ili uweze kupata kilichokuwa bora kuhusiana na hijab. Na hapa ninaye Imam Masud Harun. Huyu yeye ni imamu wa Masjid Fatma, ambaye kwanza kabisa nataka nifahamu nini maana ya hijab. Tunapozungumza maana ya hijab ni kitu gani? Tafadhali sana Imam, tujulishe nini maana ya hijab. Karibu sana.
Ni kweli shekhe, swali lako zuri kwamba siku ya Jumatatu ilikuwa ni siku ambayo jamii imeaminishwa na kutangaziwa kwamba ni siku ya hijabu duniani. Sasa je, Uislamu wasemaje hijabu ni nini? Hijabu ni nini na ni hijabu gani ambayo wa kina mama au kina dada wanatakiwa kuifuata na kujipamba nayo? Hijabu ni neno la Kiarabu kwanza. Hijabu ni neno la Kiarabu na Kiswahili tutasema hivyo hivyo hijab, lakini kiufupi kwamba hijabu inayokusudiwa na sheria kwamba ni ile nguo ambayo itastiri mwili mzima wa mwanamke. Lakini kustiri huko kuna mambo ambayo yanatakiwa yaambatane na hijabu hiyo, kwa maana ya kuwa hijabu hiyo lazima iwe na sifa maalum, sifa ambazo ikiwa itaepukika na sifa hizo, yani ikawa haijasifika na sifa hizo, hata kama itaitwa hijabu haitokuwa hijabu ya kisheria. Na sifa hizo wanawachuoni wamezitaja, ziko takribani 8, nitazitaja ambazo nitakazowezeshwa insha Allahu Taala. Kwanza mojawapo, hijabu hiyo inatakiwa iwe yenye kustiri mwili mzima, isipokuwa zile sehemu ambazo zimevuliwa na sheria. Lakini hijabu hiyo pia inatakiwa isiwe yenye mapambo, isiwe yenye mapambo, kwa maana ikiwa ina mapambo ambayo itawafanya wanamume kuvutiwa na mwanamke yule, wanaume ambao sio halali kwake, hiyo haitoitwa hijabu, kwa sababu haitokuwa na maana ya hijabu, kwa sababu hijabu ni kustiri na kuzuia. Na sharti au miongoni mwa sifa za hijabu inatakiwa isiwe yenye kusifu mwili wa mwanamke, kwamba isiwe yenye kusifu mwili wake, yani kiasi kwamba hata mtu akitizama anayaona maungo ya mwanamke, hii haitokuwa hijabu. Lakini hijabu inatakiwa iwe nzito. Tukisema nzito hatumaanishi kwamba mwanamke achukue blanketi avae, la, bali iwe ni nzito kiasi kwamba isiweze kusifu ule mwili au ngozi na kuonesha yale ambayo hayatakiwi kuonekana kwa mwanamke. Kadhalika hijabu hiyo haitakiwi kuwa ni vazi la kutaka umaarufu, lisiwe vazi la kutaka umaarufu. Endapo litakuwa ni vazi kama fashion fulani, ili watu wakimuona wamuone labda mwanamke huyu ni katika anaendana na wakati, ambayo inaitwa libasu shuhra, haitoruhusiwa katika sheria. Lakini pia miongoni mwa sifa za hijab, haitakiwi ifanane na mavazi ya wasiokuwa Waislamu. Itakapokuwa tu ni kufanana na mavazi ya wasiokuwa Waislamu, haitoitwa hijab hiyo, hata kama jamii itaita hijab. Kwa tunaona watu kuadhimisha na kuvaa skafu na mfano wa hizo, watu kuweka picha kwenye mitandao si hijabu. Kwanza hili pia ni kosa kwamba wanawake kujiweka kwenye mitandao na kumaanisha kwamba kuwaambia jamii kwamba tunasherehekea siku ya hijabu duniani. Kwa hijabu tutosheke na haya kwamba ni vazi ambalo lina nyasifu maalum ambazo sheria imeziweka. Tukumbuke pia hijabu ni amri katika maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wanawake wa Kiislamu. Na
Naam, shukran sana Imam. Ama kwa hakika mimi ni moja kati ya watu ambao walipata faida, na kuanzia leo nikirudi nyumbani mama wawili basi atakuwa ni mmoja kati ya watu watakaopata tabu sana, na watapata tabu kwa ajili ya kutafuta kheri, kwa sababu nimeona katika miongoni mwa sifa za hijab nyingi ulizozitaja ni moja kati ya sifa chache ambazo wanawake wa Kiislamu wanazivaa. Kwa hiyo Imam, shukran sana. Lakini nataka nifahamu, je, katika hijab kuna fashion shekhe? Hebu tujulishe, manake tunakutana na hijab nyingine ni mtihani. Hebu tujuze katika hijab kuna fashion? Karibu sana Imam.
swali lako zuri kwamba kwa maana hiyo hatuna fashion katika hijabu. Katika hijabu tuna fashion inayoendana na sheria, inayoendana na sheria. Ikiwa fashion ambayo itakuwa haiendani na sheria na kukubaliana na sheria, haitoitwa ni hijabu. Hiyo itakuwa ni vazi kama mavazi mengine, na wakati huo mwanamke wa Kiislamu atazuiliwa kuivaa hilo vazi, hatutoita tena hijab. Fashion zipo, lakini zizingatie sheria na kanuni za dini yetu ya Uislamu.
Naam, fashion zipo lakini tuzingatie sheria na kanuni ya dini yetu ya Kiislamu. Imam, shukran sana. Lakini kuna baadhi ya wanawake wa Kiislamu, si wote lakini shekhe, hapa manake kuna kina mama wanaweza wakasikia mtangazaji huyu kweli anajishaua kweli. Inamaanisha baadhi ya watu, baadhi ya wanawake wanavaa hijab lakini vitendo vyao na hijabu wanazovaa ziendani. Hili Imam limekaje? Tafadhali sana, hebu tujuze. Karibu.
Kwanza watu wanatakiwa watambue alhijab hijaban, kwamba hijabu ziko aina mbili, kama vile tahara ziko aina mbili. Kuna tahara ya kimaana na kuna tahara yenye kuonekana, kwamba nikichukua maji nikaosha viungo ambavyo ni lazima kuosha, takuwa nimetekeleza tahara ambayo ni kuonekana. Lakini tahara ambayo ni kubwa ni tahara ya moyoni, kwamba tahara ya moyoni ndio maana mtu anaweza kuwa ni mtu na ni msafi, lakini akahesabika kuwa ni najisi. Kwa hiyo hijabu ziko aina mbili, hijabu yenye kuonekana na hijabu isiyoonekana. Kwa hiyo hijabu isiyoonekana ndio hijabu kubwa, kwa maana mwanamke ajistiri katika maneno yake, itikadi yake, na afuate misingi ya dini inavyotaka, itikadi yake iwe salama. Kwa hiyo mwanamke atakapovaa vazi hijabu sawa, ikakidhi vigezo vya kisheria, lakini hijabu hiyo akawa hana hijabu ya ambayo ni maanawi isiyoonekana, mwanamke huyu mathalan akawa na kauli chafu, akawa mwanamke huyu itikadi chafu, ni mushrika na mfano wa hayo, huyu hijabu yake bado sio sahihi, hata kama
Naam, kwa hiyo wakina mama, wake zetu, wanetu, tuchukue hiyo kwamba vitendo na hijabu ziendane, na sisi Waislamu ni muhimu kulijua hili, na tunakuwa watu wadhaifu sana pale ambapo tunavaa hijabu halafu matendo yetu hayaendani na hijabu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru tusiwe miongoni mwa hao. Lakini pia tunaye Ummu Mariam. Bwana Ummu Mariam yeye ni mmoja kati ya mwalimu wa shule fulani hivi, lakini huyu ni Ummu Mariam ambaye yeye pia nataka nijue kwanza kwa upande wake. Yeye kwa upande wake tutakwenda kusikia ni kitu gani ambacho anaizungumzia hii siku ya hijabu. Nikukumbushe, yawezekana wewe ni mmoja kati ya watu ambao umefika katika runinga yako kwa mara ya kwanza na unajiuliza hili ni jambo gani ambalo liko mbele yako. Usipate tabu wala usinungunike wala usihuzunike. Hizi ni habari za kijamii. Tayari ndugu yako sahibu wako Ayubu Mgema niko hapa kuhakikisha tunakupa kile ambacho kilichojiri katika majuma yote hili. Karibu sana. Na kwa kumalizia, hebu tumsikilize Imam Masud Harun. Yeye kwa upande wake ana jambo gani la kutueleza kuhusiana na swala la hijabu ili tuweze kumalizana naye. Karibu sana Imam, tumalizie hili ili tuungane na Ummu Mariam. Karibu.
Naam, tayib, kwamba kuna mtu anavaa hijabu anaficha labda sura yake isionekane kwa sababu anaenda kufanya machafu fulani. Swali hili linaoana kama na swali la kwanza Kwamba huyu mwanamke huyu lengo la hijabu kwanza afahamu ni kutekeleza amri miongoni mwa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizowaamrisha wanawake wa Kiislamu kuzitekeleza. Kwa hiyo mwanamke huyu atakapokuwa anavaa hijabu kwa lengo ya kuficha maovu anayoyafanya ili watu wasimtambue kwamba huyu si fulani, huyu ni kadha, hii haitoitwa hijab. Wakati huo mwanamke huyu atahesabika kwanza ana haya ambayo sheria inamtaka awe nayo. Atakuwa ameondokewa na sifa ya haya ambayo ni moja kati ya sifa ambazo Mtume anasema alhayau shu'batun min al-iman, haya ni nusu au ni sehemu katika imani. Kwa mwanamke na haya kubwa anatakiwa amuonee haya Mola wake kwanza kabla ya kuwaonea haya wale ambao wanawaficha uso wake au maungo yake wasije wakamtambua kwamba yeye ni nani.
Naam, kwa sauti murwa kabisa ambayo inaniongoza leo Sage, naambiwa kwamba shekhe umemaliza vizuri sana na Allah akupe umri mrefu tuendelee kufaidi matunda yako kama hayo ambayo uliokuwa nayo. Sasa ni wakati wa kwenda kumsikiliza Ummu Mariam. Kwanza nataka nifahamu Ummu Mariam, huyu ni mwalimu kama nilivyokuambia mtazamaji, ni mwalimu wa shule fulani hivi ya Kiislamu hapa jijini Dar es Salaam katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini nataka nimsikie kwa upande wake anaizungumziaje siku ya hijabu. Ummu, karibu sana.
Siku ya hijabu ni siku ambayo imewekwa rasmi kwa ajili ya lengo la kuielimisha jamii kuhusiana na vazi la hijabu. Ni nini hijabu? Na hijabu kama hijabu imeelezewa katika Qur'ani, kwa sababu wameamrishwa kuanzia wake za Mtume na mabinti za Mtume kuhusiana na hijabu, kujistiri. Na hijabu yenyewe ni hijabu ya kisheria, sio hijabu kwa lengo la kuvaa tu mtu aonekane kwamba na yeye kavaa ni Muislamu. Lakini hijabu inayozungumziwa ni hijabu ambayo Mwenyezi Mungu pia kamuhusia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudainina alayhinna min jalabibihinna, kwamba ewe Muhammad, waambie wake zako na mabinti zako na waumini wote wanawake wajishushie shungi zao mpaka chini ya vifua vyao. Kwa hiyo siku ya hijabu ni siku ambayo wanaelimishwa wanawake wote duniani kuhusiana na swala zima la hijabu, kwamba nini hijabu, mwanamke anatakiwa avae hijabu ya aina gani. Ndio ninavyofahamu mimi kuhusiana na siku nzima.
Naam, shukran sana Ummu Mariam, shukran sana kwa hiki ambacho umetufuata na kuitambua siku ya Mariam. Lakini Ummu Mariam, tupo katika dunia ambayo uvaaji wa hijabu kiukweli kwa upande wangu naona ni tatizo. Unazungumzaje uvaaji wa hijabu wa zama hizi Ummu Mariam? Tafadhali sana tujuze, karibu.
Kwa maisha sasa hivi na utandawazi jinsi ulivyokuwa, hijabu imekuwa sio kama ambavyo tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu. Wengi huvaa hijabu kama mapambo, sio kuvaa hijabu kwa maana ya kuvaa hijabu kupata stara kutoka kwa Mwenyezi Mungu, au kuvaa stara kwa kumhofia nani? Mwenyezi Mungu. Wengi huvaa kwa mazoea ili naye aonekane kwamba naye ni nani? Ni Muislamu, kwa sababu hijabu kisheria inajulikana.
Naam, Ummu Mariam, ama kwa hakika Allah mjalie tumbo lilobeba uzazi wako, kwa sababu hiko ambacho unakizungumza ni moja kati ya kitu kizuri. Lakini unajisikiaje Ummu Mariam unapoona wanawake nzio, baadhi ya wanawake hawavai hijabu? Kwa upande wako Ummu Mariam, hebu tueleze unajisikiaje? Karibu sana.
Sitaki kujisifia, lakini mara nyingi huwa naumia kwa sababu hata Mtume wakati anaenda kupokea swala tano pia alivyorudi akasema amewaona wanawake wengi wakiwa motoni. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinawapeleka wanawake motoni ni kuto kuvaa hijabu kisheria. Kwa mimi wito wangu kwa wakina dada wenzangu, wakina mama na wanawake wote duniani ni kwamba tuvae hijabu kwa lengo la kumuogopa Mwenyezi Mungu. Tusivae hijabu ili fulani atuone na sisi tumevaa hijabu. Tuvae hijabu kwa kumuogopa yule anayetupatia pumzi ambayo inatuwezesha sisi kuzungumza, kutembea na kufanya vitu vyote tunavyofanya duniani. Na tuishi hali ya kuwa ni wapita njia, tusiishi hali ya kuwa tutakaa milele. Kwa kikubwa nawahusia wanawake wenzangu, wakina dada, tujistiri kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu. Kwani hata Mtume wakati anatolewa roho alipata maumivu makali. Sasa yule ni mtume kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, sisi?
Kwa hiyo mimi nawahusia wanawake wenzangu, akina dada wenzangu, tujistiri, na kujistiri kwenyewe ni kuvaa hijabu ambayo inatakikana, hijabu ya kisheria ambayo haisababishi sisi kumuasi Mwenyezi.
Maneno mazito ambayo ukiyatafakari yana undani yake, kuna ukweli lakini kuna somo pia, kama sio funzo la kuweza kujifunza. Allah tujalie. Mwishoni amezungumza vizuri sana, tuwe miongoni mwa watu ambao tutapata wake bora. Hapa namaanisha kina Abdul Hafidh wa Idrisa. Miongoni mwa sifa za kuoa mwanamke, wadogo zangu nisikizeni vizuri, kaka yenu naambia, chagueni mwanamke anayejistiri, kwa sababu hata ukienda kununua samaki unachagua samaki walofunikwa, samaki walokuwa wazi wanapigwa na vumbi nyingi. Idrisa bila shaka umelizingatia hilo. Lakini tunaye Zalfia Hamad, huyu yeye ni mwanafunzi ambaye kwanza kabisa nataka nisikie kwa upande wake. Yeye Zalfia Hamad. Zalfia Hamadi ndiye ambaye nitakwenda kuzungumza naye sasa hivi. Huyu ni moja kati ya mwanafunzi wa Kiislamu. Nataka nisikie anajisikiaje ama anazungumziaje yeye anapovaa hijab. Yeye kwa upande wake Zalfia anaizungumziaje anapovaa hijab? Zalfia, tafadhali karibu tujuze sisi unajisikiaje unapovaa hijab. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zalfia Abdalla Hamadi, nasoma shule ya Chang'ombe Secondary School iliyopo Chang'ombe Secondary School, ni kidato cha tano. Kwa upande wangu suala la kuvaa hijabu, kwanza nikivaa hijabu kwa upande wangu najisikia ufahari kwa sababu nakuwa nawakilisha ukiacha tu kwamba nalipandisha hadhi vazi la kike, lakini pia nawakilisha Waislamu wengine wanawake ambao wanavaa hijabu, kwa sababu vazi la hijabu ni vazi ambalo linatukuka na limepewa heshima toka enzi za mitume, ukiachilia hasa hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia upande wa wake zake walikuwa wanajistiri. Kwa hiyo nikivaa hijabu kwangu mimi nasikia ufahari kwa sababu najistiri na nastiri maungo yangu. Kwangu mimi naona swala la kuvaa hijabu sio swala la kumshurutisha mtu, kwa sababu unaposema kuvaa hijabu ni kwamba unahusiwa kujistiri na kufunika maungo yako, sio kwamba labda unashurutishwa. Kwa sababu ingekuwa ni swala la kushurutishwa, basi hata sisi tunaovaa mahijabu tusingevaa mahijabu, kwa sababu sisi wenyewe tunaovaa mahijabu tunajua nini umuhimu wa kuvaa hijabu. Kwa hiyo si swala ambalo la kusema ni swala la kushurutishwa, mtu anashurutishwa kuvaa hijabu, ila unavyoambiwa uvae hijabu maana yake unaambiwa ujistiri na ustiri maungo yako. Wengi tukiangalia wanawake wengi ambao hawajistiri, hata ukiangalia mfano mitaani utakuta akipita mwanamke ambaye amejistiri anapewa heshima na jamii, lakini ukiangalia mtu ambaye anapita mfano hajavaa wala hajajistiri, amevaa nusu uchi, yani anakuwa anasumbuliwa. Kwa hiyo kwa upande wetu tunaona swala la hijabu linaleta heshima kwa mwanamke na kwa mtoto wa kike.
Naam, mimi ni moja kati ya watu ambao nimependa hiyo kauli ambayo binti ameizungumza. Anaitwa Zalfia Hamad, mwanafunzi wa kidato cha tano huyu. Anasema utapomuona mwanamke wa Kiislamu amejistiri, ile miruzi ile inakuwa imepungua, lakini pita we mwanamke ambaye una kijunga chako umekivaa, utasikia hiyo miruzi unaitwa, utafikiri kuna kajibu akanapita, lakini ukijistiri hata stara unaipata kutoka kwa wanawake. Na hii ndio mwisho wa habari hii. Kimsingi tumeadhimisha siku ya uvaaji wa hijabu. Kwa hiyo tumekuletea hili Africa TV2 kwa undani zaidi, ili wewe ambaye unajistiri basi ujistiri kwa ubora, na wewe ambaye ulikuwa unaona uvivu kujistiri basi kuanzia leo uchukue hili kutoka kwetu. Na hii ndio ukamilisho wa habari hii ya pili. Mtazamaji wa Africa TV2, nikukumbushe tu kuwa hizi ni habari za kijamii, habari ambazo zinakujia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2:30, takriban nusu saa tunakuwa hapa kuhakikisha tunakuletea bora. Lakini badala ya hili kuna jambo jingine zuri laja kutoka membarini, ambapo hapa unapata fursa ya kuweza kupiga simu na kuzungumza na kutuambia khatibu amezungumza nini. Na kwa sasa hivi nakupeleka katika jambo bora sana. Muhammad Sultani Mdosa ametuandalia makala kuhusiana na afya. Tumeona tulete hii kwa sababu dunia sasa hivi imesimama kutokana na maradhi ya corona. Sisi kwetu Tanzania alhamdulillah tunaishi vizuri, lakini baadhi ya nchi wao wanapata tabu sana kuhusiana na maradhi ya corona. Lakini si corona tu, sukari bado imekuwa tishio, pressure imekuwa tishio. Kwa hivyo Muhammad Sultani Mdosi ameona sisi kama timu ya habari kuna umuhimu Kukuletea makala ya afya. Chukua peni na karatasi, chukua maziwa yako mazuri ya Asas, gonga vizuri chapati zako za Baharesa, alafu sikia hili kutoka kwetu. Muhammad Sultani Mdose huyu hapa anatujuza kuhusiana na afya. Karibu sana.
Afya ni hali ya kujisikia vizuri kimwili, kiakili, kiroho na kiutu bila kusumbuliwa na ugonjwa wowote. Afya ya binadamu itakuwa njema kama atafuatilia kanuni na taratibu bora za afya. Hivyo inajumuisha mlo kamili, yaani chakula chenye virutubisho vyote vikiwemo protini, wanga na mafuta, lakini mafuta yawe kwa asilimia ndogo sana. Pia anatakiwa awe msafi mwili na mazingira yake, kama vile kwa kuoga na kusafisha mazingira yanayomzunguka. Mandhari yenye hewa safi pia husaidia katika kuhifadhi afya ya binadamu katika mwili na akili. Mazingira mara nyingi huchukuliwa kuwa jambo muhimu katika hali ya afya ya binadamu. Hii inajumuisha mazingira ya asili, mazingira ya kujengwa na mazingira ya kijamii. Pia mambo kama vile maji safi na hewa, makazi salama huchangia afya nzuri, hasa kwa afya ya watoto wachanga na watoto. Utafiti unaonyesha kuwa ukosefu wa maeneo ya burudani husababisha kupungua kwa afya na ustawi. Pia anatakiwa kuwa na afya ya kiroho, yaani kuishi kadiri ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu, kama vile kupendana na wengine, kuthaminiana na kuacha dhambi. Mara nyingi hizo zinadhuru afya ya mwili pia. Serikali zinatarajiwa kuandaa wataalamu wa mambo ya afya na kujenga hospitali nyingi hata vijijini, kwa sababu watu wengi hupoteza maisha kwa kukosa huduma za afya. Hii itasaidia kupunguza vifo. Watu wanatakiwa kuwa na ustadi wa kufanya mazoezi kwa wingi. Hata mjamzito anapaswa kufanya mazoezi, ingawa si mazoezi magumu. Pia kula mlo bora kwa wakati wote ili kuepuka na magonjwa yanayotokana na ukosefu wa chakula fulani, yaani virutubisho.
Naam, kama kuna jambo ambalo nataka tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala basi ni siha njema. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie afya njema, ni moja kati ya jambo zuri sana, kwa sababu sisi tumesimama hapa na wewe unatutazama kutokana na afya, na inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala awagaie nafuu wagonjwa wote waliopo mahospitalini, majumbani, Allah awape kila la kheri. Na kwa taarifa hiyo tumefikia tamati, lakini leo kuna jambo zuri nitakuwa sijatenda haki kama sijalisema mbele yenu. Miaka 5 nyuma, siku kama ya leo ilikuwa Ijumaa, Allah alinijalia nilifunga ndoa na Bi Halima, na leo naadhimisha miaka 5 ya ndoa yangu. Kwa hiyo Abdul Hafidh wa Idrisa, jueni kwamba tupo mbali, miaka 5 kwa umri nilokuwa nayo. Allah tujalie upendo daima bila shaka, na si vibaya nikisema mbele ya kamera kuwa Allah tujalie mimi na wewe mpaka tuzikane. Shukrani za dhati kwa timu nzima ambayo imehusika katika kuhakikishia tunakuletea matangazo haya. Kwenye upande wa kamera tulikuwa naye Barobaro Abdul Hafidh, yeye ndo amehakikisha kuwa picha zinakufikia vizuri huko ambapo ulipo. Abdul Hafidh Seja anambia ni isiweke Hafidh, anatoa katika wanaume wake. Shukrani sana mwalimu wangu. Lakini shukrani pia kwa mukhriji wa kipindi bwana harusi mtarajiwa Idrisa Mwaita, yeye ndiye ambaye amekuwa katika upande wa kuhakikisha picha zinakufikia vizuri. Kwa upande wa sauti na maelekezo leo naambiwa vizuri sana na ndugu yangu Sage Lumo, Mtanzania halisi mwenye alama ya ndui begani. Shukrani za dhati pia kwa Muhammad Sultani Mdose, yeye ni moja kati ya watu wanahakikisha matangazo yanakufikia vizuri, pamoja na ndugu yangu Msabaha. Hongereni sana, mnafanya kazi iliyokuwa nzuri. Lakini shukrani kwa ndugu yangu Kasim, yeye ambaye ni moja kati ya watu ambao wanakuja katika fani hizi. Tupo naye hapa kuhakikisha na yeye anachukua chochote kitu kutoka kwetu. Mimi naitwa Ibu Mgema, na kwa leo nimemaliza, sina baya ndugu zangu. Niwatakie usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki. Kwa heri, nawapenda sana. Bye bye.